Tunaangazia mojawapo wa mnyama hoa maarufu paka. Paka ni mnyama mdogo jamii ya chui anayefugwa nyumbani, na mara nyingi basi yeye hufugwa nyumbani kutokana na faida tofauti tofauti. Aghalabu au faida ambazo wengi sana basi wanazijua ni kwamba paka hutumika kuwafukuzia au kuwatishia wanyama wadogo waharibifu, mfano wa mijusi, mfano wa panya na hata vile vile nyoka hatari wanaoweza kuingia nyumbani. Ndiyo basi matumizi ama ndivyo anavyotumiwa huyu paka. Lakini je, unajua kwamba paka ni mnyama mwenye maajabu mengi? Nafikiri kwenye simulizi hii utajua usilolijua. Paka ana uwezo wa kutambua hatari. Je, hatari kama zipi? Kwa mfano, paka ana uwezo wa kutambua mapepo kwenye nyumba. Kwa mfano, Waarabu wa zamani na hata wa leo basi hupenda sana kabla ya kuingia kwenye nyumba ngeni, basi Waarabu wana uwezo ama wao huweka paka mle ndani ili aweze kufukuzia yale mapepo. Paka awapo nyumbani ni kwamba yeye hutumika kama nembo ya kuleta amani na utulivu katika ndoa. Hufanya ndoa iwe tulivu na nyerezi. Paka huwa haogi na yeye huchukia sana maji. Kwa nini? Katika uogeji wake kwamba yeye mara nyingi hujipangusa tu kwa kutumia au hujilambalamba kwa kutumia ulimi wake. Mara nyingi katika vita vyake kwamba paka hutumia mguu wake wa kushoto katika vita au kupigania haki yake. Na unapomwona paka anapigana, basi jua kwamba anapigania haki yake ambayo labda ameona kwamba amenyimwa hadharani. Ndio maana utamuona anajaribu kukung'ata kung'ata kwa kutumia zile kucha zake. Ajabu usiyojua ni kwamba paka ana uwezo wa kunusa au kunusia mara 14 zaidi ya binadamu, na vile vile ana uwezo wa kusikia kitu mara 5 zaidi ya binadamu. Paka ana akili nyingi kuliko mbwa. Yeye ana neurons milioni 300, naye mbwa ana neurons milioni 160. Paka ana uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 30. Labda tu nikujuza kwamba paka aliyewahi kuishi miaka 38 na siku 3 duniani basi aliitwa Grim Puffy. Huyu ni paka aliyetokea kule Texas, Marekani. Kwa hivyo ndiye paka aliyewahi kuishi miaka 38. Ana uwezo wa kuzalisha frequency kati ya 25 hadi 150 hertz kwa ajili ya kusaidia tu kukomaza mifupa yake pamoja na misuli ili akae vizuri. Pia paka ana uwezo wa kugundua mtu mwenye roho mbaya au mchawi. Kumbuka mchawi huja ama huwa katika mbinu au muonekano wa utu. Anapokuja ni mtu tu, lakini paka ana uwezo wa kujua kwamba yeye ni mchawi. Na vile vile mchawi huja kwenye njia ya uchawi, sana sana anapochawi au anapofanya ule uwanga wake muda wa usiku. Kwa hivyo paka ana uwezo wa kugundua mtu huyo, na unaona hata anapomsongea karibu, basi ana uwezo wa kumng'atang'ata zile kucha zake, ama unaona anatoa sauti yake hiyo ya miau miau kwa ajili kwamba au ishara kwamba huyu mtu basi sio mtu mzuri. Paka ni mnyama ambaye huwezi kuiona haja yake, maana baada tu ya kumaliza haja yake yeye huifukia nyesi chake. Huyu paka basi hutumika kama dawa na hawa watu wa uwanga au uchawi, na vile vile hutumika kuvuta mtu aliyetoroka kwake au kwao, na hata mgonjwa aliye na ugonjwa wa kuanguka anguka. Hata wale watu basi wanaoumwa na tumbo, inaaminika kwamba ukitumia dawa ya kinyesi cha paka basi una uwezo wa kupona tena haraka. Vile vile jicho la paka mweusi Linaweza kukufanya uwe na uwezo wa kutambua mchawi au wa kumuona mchawi. Na mara nyingi basi hawa wanga au wachawi hutumia jicho hili la paka katika shughuli zao za uchawi. Paka ana uwezo wa kumtibu yule mtu anayeweza kuanguka anguka au yule mtu aliye na mapepo. Vipi? Mtu huyo au paka ana uwezo endapo tu basi atampapasa papasa na mkia wake, kuna uwezekano kwamba yale mapepo hutoroka. Pia yule mtu ambaye ana tatizo la moyo kulipuka au miguu kufa ganzi, basi paka ana uwezo wa kumtibu endapo tu ataupapasa papasa mkia wake kwenye mguu wake. Paka huzaa mara 4 kwa mwaka na vilevile huwahamisha wanawe baada ya siku 7 punde tu basi anapojifungua, na ana uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu kwa muda mrefu. Paka pia ni mnyama aliye na milio 3 au 4. Kwa hiyo mara nyingi sana yeye hutumia milio 4. Mlio wa kwanza ni ule wa kutaka kujamiana, hasa ule wa kike, labda anataka wa kiume au wa kiume wamtaka wa kike. Na vile vile ana mlio wa njaa, anapohisi njaa basi hutoa mlio fulani. Na pia ana mlio hatari sana wa kuashiria hatari. Endapo basi kuna hatari, kwa mfano nyoka au mnyama hatari, basi yeye hutoa mlio fulani tofauti na milio ya mionekano mingine. Ni mnyama pia aliye na wivu mbaya sana au wivu mkali, hasa anaposahaulika na mlezi wake. Katika utembeaji wake, paka hutembea sawa na twiga, yani ana muonekano wa utembezi sawia na twiga na vile vile ngamia anapotembea. Pia yeye basi ana uwezo wa kumuona mchawi au shetani, hasa usiku au anapokuja, kama vile tu nilivyokusimulia hapo awali. Mapigo yako ya moyo basi yeye hupiga zaidi mara 2 zaidi ya binadamu. Yaani yeye hupiga kati ya 110 na vile vile 140 katika kila dakika. Paka mrefu zaidi duniani basi anaitwa Stewie. Huyu Stewie ana urefu wa inchi 48.5, na vile vile paka mrefu kwenda juu basi anaitwa Alterus aliye inchi 19.5. Paka ni mnyama wa ajabu sana, maana yeye hutumia 70% ya siku yake kwa kulala. Yaani kwa maana kwamba siku nzima anaweza kulala sana zaidi na anavyotembea. Kwa hivyo muda mrefu sana paka hutumia 70% kulala. Paka vile vile anaweza kuruka hadi futi 8 kwenda juu. Hivyo anaweza vile vile kuruka mara 6 zaidi ya urefu wa mwili wake. Sitoshe, kingine cho ambacho labda hujui mtazamaji wangu ni kwamba paka anachukia sana harufu ya chungwa, tunda la chungwa basi analichukia sana. Vile vile yeye hana ama paka hana ule uwezo wa kunusia kitu cha sukari sukari au kitu chenye ladha nzuri. Bila shaka yeye hana huo uwezo. Shukran kufuatilia makala maalum, makala spesheli ya simulizi za viumbe. Je, ungependa basi tusimulie kiumbe yupi? Unaweza kuachia basi maoni kwenye kurasa zangu au pale chini kwenye visanduku.